Mashariki ya Kati kule tunaambiwa Marekani imesema matumaini ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano mara moja huko Gaza hayapo kwa sasa. Wanasema kwamba White House siku ya leo imesema kwamba mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza ambayo yameanza tena huko Doha nchini Qatar pamoja na maafisa wakuu wa Marekani yameanza kwa matumaini, lakini hakuna matumaini ya kufikia makubaliano mara moja. Leo ni mwanzo mzuri. Msemaji wa White House ambaye anahusika na masuala ya usalama wa taifa John Kirby aliwaambia waandishi wa habari kwamba bado kuna kazi nyingi ya kufanya kwa kuzingatia utata pamoja wa makubaliano hayo. Hautarajii kuondoka kwenye mazungumzo hayo leo hii na makubaliano. Pia amesema mazungumzo hayo yanatarajiwa kuendelea hadi siku ya Ijumaa leo hii. Mkurugenzi wa idara ya ujasusi wa Marekani William Burns pia ni miongoni mwa walioshiriki mkutano huo. Wapatanishi kutoka Marekani, Misri pamoja na Katari walikutana na ujumbe kutoka Israeli siku ya jana, na ilisema kwamba Israeli haitoshiriki katika mazungumzo hayo, lakini wawakilishi wake wanaweza kukutana na wapatanishi baadaye. Pia tunaambiwa maafisa wa afya wa Palestina wamesema zaidi ya watu takriban 40,000 wameuawa katika operesheni ya Israeli za kulipiza kisasi kufuatia watu 1200 waliouawa na Hamasi na 250 kutekwa nyara na kundi hilo wakati wa mashambulizi ya kushtukiza ya Agosti 7. Zaidi ya mateka 100 bado wanashikiliwa na Hamasi. Maafisa wa Palestina wamesema wengi miongoni mwa waliouawa katika vita hivyo ni wanawake pamoja na watoto, huku Israeli ikisema kwamba wengi wao ni wapiganaji.